Watu wengi wakisikia kwamba wanaume ni wasaliti, wanaume wana roho mbaya, mwanaume yule alimfanyia sijui nini mke wake, mwanaume yule alimfanyia nini mke wake, wanaamini kwamba ni wanaume tu ndio wanaowatendea wanawake ukatili. Lakini sio kweli. Maisha ya ndoa hayana mwenyewe. Mimi kila siku naongea, kuna wanaume pia wanalizwa na wake zao, na kwa sababu wanaume wanalilia mioyoni, wanaishia kupata magonjwa. Mwingine anapata presha, mwingine anapata kisukari. Chanzo ni mawazo aliyokuwa nayo juu ya mambo anayofanyiwa na mke wake. Kuna wanaume wanasalitiwa na wake zao tena bila sababu, kwa sababu watu wengi sana wanawazoesha kuwafundisha kwamba mwanamke mpaka ifikie hatua aanze kufanya hiki na hiki anabadilika kwa sababu ya mume. Sio kweli. Wako wanawake wanaamua tu kuwa watu wa usaliti. Unaweza ukakuta mwanamume wake pengine ndio mpole mpaka watu wanamshangaa, lakini mke ameshatembea na kila mtu huko nje. Mwanamke ni maarufu kwenye magesti mbalimbali kwenda na wanaume. Kuna wanaume mpaka anajua kabisa yule mtoto yule pale sio wa kwangu, lakini hawezi kusema, anavumilia na mezea hayo mambo ndani ya moyo wake. Mwisho wa siku wengine wanaugua magonjwa, wanaishia kupoteza maisha haraka. Hakuna anayegeuka kuzungumzia wanaume kwamba na wao pia wanafanyiwa nini, lakini ni wanawake pekee ndio wanaoonekana wanafanyiwa mabaya na wanaume. Jamani, ndoa haina mwenyewe. Ukiona wewe unapitia mambo fulani, haimaanishi kwamba wanaume wao hawapitii. Wanawake wengi sana wamekuwa ni watu ambao wana chuki za kijinsia, kuona kama wanaume ni watu ambao hawana haki, wanaume hawana haki ya kuongelewa vizuri. Yaani mtu akikusikia unaongea kwamba wanaume nao wanalia, wanashangaa, wanaona kama wewe unaongea tu umechanganyikiwa, unaanza tu kuongea hivyo vitu. Wanaume wanapitia mambo mengi. Tena naweza kusema katika watu ambao huwa wanapitia mambo mazito na wanayabeba kwa muda mrefu ni wanaume. Mwanaume anaweza akasalitiwa na mkewe asimwambie hata kaka yake waliozaliwa tumbo moja. Anaona aibu kwamba yani nitamwambiaje? Yani anaona kama namdhalilisha mke wangu nikisema kwamba mke wangu alikuwa anafanya hiki. Kuna wanaume mpaka wanavumilia kusamehe usaliti wa wake zao, wanavumilia. Na yeye hajawahi kumsaliti mkewe, mkewe tu ameamua. Lakini mtu leo hii ukiongea watu wanashangaa, wanaona ni kitu cha ajabu. Lakini haya mambo yapo. Ni vile yanakuwa kwenye kificho kwa sababu wanaume hawasemi, hawajawahi kukaa kila mtu aseme mimi mke wangu ananifanyia moja mbili tatu. Pengine ingetokea siku wanaume nao wafunguke, watu wangeshangaa. Kuna wakati mwingine mwanaume anaweza akapokea lawama juu ya uvunjikaji wa ndoa yao, lakini anajua kabisa chanzo ni mke wangu. Mwanaume anajua kabisa mke wangu alinisaliti, nikaamua kumwacha. Lakini nje mwanamke anaweza kwenda kujiliza huko akajitilisha huruma, mimi mume wangu ameniacha, ameniacha bila sababu, ataelezea mabaya ya mume wake yote. Lakini yeye hawezi kusema kwamba mimi nilisaliti ndio maana mume wangu aliniacha. Wanawake mambo yao wanayaficha mioyoni na wanaume mambo ya wake zao wanayaficha mioyoni, na ndio maana hayatoki. Lakini wapo watu wanaofanya hayo mambo. Kuna mwanaume leo hii alifikiria kwamba hivi nikimwacha huyu mwanamke itakuwaje, akaamua kwenda kujiolea mke wa pili pembeni. Watu wananyoshea tu kidole, yule yule alivyopata pesa, yule alivyopata hiki, yule alivyopata hiki. Huwezi kujua, kumbe ni siri ya moyo wake. Baadhi ya watu waliamua hayo kwa sababu pengine anaona nina watoto na huyu mwanamke, hebu nimwache tu aendelee kuwepo kwenye maisha yangu, nijiolee mke mwingine, kwa sababu huyu mwanamke ameshavunja uaminifu. Lakini yeye kitendo cha kuonekana ameoa mke mwingine ndio anasemwa sana. Yule mke wake anaonekana kama ameonewa. Na wanawake wanyanyasaji huwa hawaonekani, huwezi kumjua mwanamke mnyanyasaji, kwa sababu anaweza akaja hapa akalia machozi mpaka kila mtu akamuonea huruma. Kila mmoja akisikia mwanamke anapitia hiki anatetemeka, lakini watu wakisikia kuna mwanaume anapitia hiki eti wanashangaa, wanaona ni kitu cha ajabu, kwa sababu tunafikiri mwanamke sio binadamu, kwamba yeye ni malaika. Tunafikiri sisi wanawake hatujatokea duniani hapa, tumetokea sayari nyingine, kwamba sisi hatuwezi kufanya vibaya. Kuna wanaume leo hii walishakimbia mpaka nyumbani, wametelekeza familia, yaani amani ile ya kukaa pale hana. Akifikiria huyu mwanamke amenisaliti, na pengine pana litoto pale anajua sio la kwake, anajisikia unyonge, anajisikia upweke, anaamua kumtelekeza mke, anakimbia kwenda kutafuta maisha sehemu nyingine.
Na kuna mwingine yeye anavumilia yale mateso ya moyo, lakini anaamua kusema kwamba huyu mwanamke kwenye ile nyumba acha nimwache alee watoto, lakini mimi niende nikatafute makazi sehemu nyingine, nioe na mke wangu mwingine. Watu wanabaki wanasema tu yule mme wa yule aliondokaga akaenda kuoa mke sehemu fulani. Anachukiwa mpaka yule mwanamke aliyeolewa anaonekana yeye ndio tatizo pale. Lakini kumbe ndani ya moyo mwanaume ndo anayejua kwamba mke wangu alikuwa ni chanzo cha yote haya. Kwenye jamii kuna watu tofauti tofauti. Kila mara napenda kulitumia hili neno kwa sababu nimegundua jamii zetu nyingi ni jamii ambazo zinafikiri kwamba jinsia fulani ndio ina haki na jinsia fulani haina haki. Sote sisi ni binadamu. Huwezi kusikia mabaya ya wanaume kwa sababu hawasemi. Na ndio maana wanaume wengi wanajifia tu na mambo yao moyoni. Hivi nyinyi mnavyosikia mwanaume amejinyonga kwenye vyombo vya habari, mnasikia mwanaume kanywa sumu, huwa mnafikiria nini hasa? Huwezi kuwaza kwamba kuna kitu kilimsibu huyo mwanaume. Kipo kilichomsibu, lipo jambo lililomtesa. Na ubaya wa wanaume hawashei hayo mambo na watu ovyo ovyo. Ndio maana inaweza ikafikia wakati mwingine akachukua maamuzi magumu. Mtu anaamua kujinyonga, mtu anaamua kunywa sumu akifikiria kitu alichokipitia. Na mwanamke anaweza akabaki anajiliza pale huku ameficha siri yake kwamba mimi ndio sababu ya mume wangu kujiua. Hivi nyinyi hamjui haya mambo? Wako wanaume wanajiua, wanakunywa sumu. Wako wanaume wamepewa ukimwi na wake zao, huwezi ukaamini. Mke amempa ukimwi mume wake hivi hivi. Lakini wanaume wana roho mbaya, sijui wana nini, wana nini. Kaeni mpaka mpate ukimwi, kaeni mpaka mpate nini. Kuna wanaume wameshavumilia usaliti wa wanawake mpaka watu walikuwa nafikiri huyu jamaa amerogwa. Huyu jamaa amerogwa, sio akili zake. Kwa nini anamvumilia huyu mwanamke mambo haya? Kuna wanaume wameshaambukizwa ukimwi na wake zao, wapo wengi tu. Ni vile hawezi kusema. Mwingine baada ya kupewa ukimwi na mke wake ndo akageuka kwa hasira kumtumia kila mwanamke huko, ana hasira yale yaliyompata, akifikiria kwamba pengine mimi nilikuwa ni mtu ambaye nimetulia, mke wangu na uhuni wake akaenda kuniletea ukimwi. Anaamua na yeye kuanza kulipiza visasi kwa kutembea na wanawake huko nje makusudi, kuambukiza ukimwi wa makusudi. Wengine wanapata visukari, wanapata presha, anapata tu magonjwa ambayo hakuwa nayo. Hasemi, vile vitu viko ndani ya moyo wake, anaungua na ndio maana vinamtesa. Hivi unajua hakuna kitu kibaya ambacho kinamuumiza mwanaume kama kuona amesalitiwa na ule usaliti pengine umeleta mpaka mtoto. Hivi nyinyi hivi vitu mnafikiri? Wako wanawake wanazaa huko watoto. Mwanaume anajua kabisa huyu mtoto sio wa kwangu. Hawezi hata kumshirikisha mtu wa karibu wa familia yake, anaficha moyoni. Mtu amesalitiwa na mke wake, hawezi hata kumwambia kaka yake au mdogo wake kwamba hivi hapa mimi mke wangu amenifanyia 1 2 3. Anameza, anaona aibu, nitamdhalilisha mke wangu. Na ndio maana haya mambo hayatoki. Lakini wanaume nao wanapitia, ni siri. Laiti hizi nyumba zingekuwa zinaongea, au laiti mioyo yetu ingefunguka, kila mtu siri zake ziwe zinaonekana, sidhani kama kuna watu wangeidharau jinsia nyingine kwa kuona kama yenyewe ndio watu wabaya zaidi hapa duniani. Sidhani kama watu wangejihesabia haki kwamba sisi wanawake sisi ndio tunakuwa waaminifu, wanaume ndio 1 2 3, wanaume ndio sababu, yani hakuna cha wanaume, hakuna cha nini. Ishi ukielewa kwamba ndoa haina mwenyewe. Na ndio maana mimi nilishawahi kusema usijifunze baya kutoka kwenye ndoa ya mtu, wala usijifunze jema kutoka kwenye ndoa ya mtu. Ndoa zimebeba mambo mengi. Watu wana siri zao. Watu wameshasalitiana wao kwa wao. Kuna wengine wamesalitiwa bila hatia, yani yeye hakukosea ila mwanamke aliamua kwenda kumsaliti. Kuna mwingine yeye alisalitiwa baada na yeye kufanya usaliti, yani mwanaume alienda kusaliti, mke akaenda kusaliti. Kwa bahati mbaya mume alienda kusaliti akaruka vizuri, mke ameenda kusaliti katumbukia kwenye moto, kauleta nyumbani ukimwi. Haya mambo yapo jamani. Watu wanaungua mioyoni, watu wanapata presha, watu wanapata visukari, watu wanakufa kimya kimya kwa sababu ya wanawake. Na hakuna mtu anayesema. Lakini ikionekana mwanamke kila mtu anasema wanaume wana roho mbaya, wanaume kiliende karudi, wanaume. Mpaka mtu akikusikia unaongelea wanaume anasema mbona unawatetea? Wanaume nao ni watu, wanaume nao ni binadamu kama wewe. Sisi wanawake sio malaika, na sisi tunakosea, na wao kuna mambo wanayovumilia, ni vile hawasemi. Wanaume wangesema hapa kila mtu angeshangaa. Unamwona tu mwanaume amehama nyumbani kwake, amemwachia mke mji, ukimuuliza akiamua kukuambia utashangaa.
Kwa sababu mwanamke pengine huyo unayemuona huamini na vitu utakavyovisikia. Maisha yamebeba siri nyingi sana, na ndoa haina mwenyewe.